Wa min al-athari sayyi'ati lidhulmi zawjati zawjaha, na miongoni mwa athari ambazo ni mbovu mbaya za kwenda mwanamke kumdhulumu yule mume wake, raddatul fi'li min qibali zawji, ni yule mwanamume kuamua kumlipizia mke wake. Yaani wewe umenifanyia hivi na ngoja na mimi nakufanyia hivi. Kuna baadhi ya wanaume wako hivyo, wenyewe wanasema ukimwaga ugali na mimi namwaga mboga, ili mradi twende sambamba humu ndani ya nyumba. Huu si ni ulimwengu wa kambare, baba masharubu, mama masharubu, mtoto masharubu. Tuelewana vizuri? Sasa kuna baadhi ya wanaume wako hivyo. Haya ni katika madhara ya yule mwanamke kumdhulumu mume wake. Fa inna zawja almadhluma, hakika yule mwanamume anayedhulumiwa, idha lam yakun lahu shay'un min dinin au khuluqin, anapokuwa yule mwanamume hana sehemu ya elimu ya dini, hana sehemu ya tabia nzuri, idha raa zawjatahu tadhlimuhu, akimuona yule mke wake huwa anamdhulumu, fa innahu sayantasiru linafsihi, hakika na yule mwanamume na yeye ataamua kujidifendi katika nafsi yake. Si kama tuelewana vizuri eh? Ndio maana napenda kuutoa huo mfano. Mwanamume amekuja ataka tendo la ndoa, mwanamke anaanza kumhangaisha mume wake. Hujui huko alikotoka kaona mizigo ya aina gani shekhe. Kuna wanawake Allah amewajalia hata wakavaa majilbabu na hijabu, mizigo tu yaonekana. Na pengine yuko nao kazini, akiingia huku kapishana na huyu, akiingia huku kapishana na huyu, atoka mbio huko nani kazini, anajua mimi naja nyumbani inshallah nina mzigo wangu kule. Na ndio hadithi ya Mtume inavyosema. Mtume anasema mwanamume yoyote atakapochanganywa na mwanamke huko nje, basi afanye haraka kumkimbilia mke wake. Alicho nacho yule ndicho alicho nacho mke wake. Sasa leo mwanamume anakuja ndani ya nyumba akitia mgutu, mke wangu wallahi leo sitaki story, sitaki nini bwana, jiandae tuende kwenye mechi. Mwanamke asema nini? Ah, chana na upuzi wako, uliumbiwa wewe hiyo tu. Sasa mwanamume akiona hii hali kila siku yajikariri, kila siku inajirudia, kama mwanamume hana dini, hana tabia njema, ndiyo pale anakwenda kupata mchepuko. Tunajua mchepuko, yani mpango wa kando. Sasa mwanamke anashangaa, mumewe alikuwa kila akitoka kazini akija ampapatikia, ana shida naye, lakini kila siku hizi akitoka kazini akija kama sio yeye, ni kama wanaishi dada na kaka ndani ya nyumba. Wewe ukishamuona mume wako yuko hivyo tu, basi jua ashapata, ndio maana yake. Lakini sio wote eh? Mkatafuta hivyo vipimo mkanitafutia balaa inshallah. Walaula dhulmu zawjatihi lahu, na lau kama sio yule mwanamke kumdhulumu huyo mwanamume, rubama lam yakun liyasila ila dhalika alhaddi min atughyani, huenda wasingefikia kiwango cha kudhulumiana ndani ya nyumba. Lakini chanzo cha yule mwanamume na yeye kujibu yale mashambulizi ni kwa sababu mwanamke aliamua kumdhulumu nani? Yule mwanamume